Na serikali imetoa mwongozo kwamba hakutakuwa na ajira zozote mpya katika vyuo vikuu vya umma hapa nchini kama hatua ya kuwezesha serikali kuwalipa wafanyakazi wa vyuo vikuu waliopo kwa sasa kwa njia inayostahili. Hayo yametangazwa na Waziri wa Elimu Ezekiel Machogu wakati akifahamisha umma kwamba serikali imesambaza shilingi bilioni 5.2 kwa vyuo vikuu vya umma kwa ajili ya mikopo kwa wanafunzi. Lois Wangui na taarifa hiyo.
Akizungumza katika chuo kikuu cha Kisii, waziri wa elimu Ezekiel Machogu alitangaza kusimamishwa kwa shughuli za kuongeza wafanyikazi wapya katika vyuo vikuu vya serikali ili kuiwezesha serikali kukimu mahitaji ya kifedha kwa vyuo vikuu. Hata hivyo, Waziri Machogu amedokeza kwamba serikali imeidhinisha kuajiriwa kazi kwa nyadhifa za uhadhiri pekee.
We require right sizing, we require downsizing. We have said that you have to focus on the core functions of the university, such that all universities, the only recruitment they will be able to do when it is necessary is for the teaching staff.
Aidha, ni afueni kwa wanafunzi wanaotoka familia maskini baada ya Waziri Machogu kusema kwamba serikali imetoa jumla ya shilingi bilioni 5.2 kwa vyuo vikuu vya umma, fedha ambazo zinajumlisha hela za kutolewa kama mkopo na ufadhili wa elimu kwa wanafunzi.
It's taken a little bit of time in order to determine who comes from where and who should be able to get what kind of amount. And that exercise, I'm happy to announce, it was completed, and we have now released 5.2 billion to the first years in the form of loans.
Sasa serikali imetangaza kwamba inanuia kupanua sehemu za mabweni kwa minajili ya kuwapa wanafunzi wa vyuo vikuu nchini mazingira bora ya kuishi wanapofuata masomo yao ya juu katika vyuo vikuu nchini.
The kind of accommodation we are going to bring is not just stone structure. It is going to be modern accommodation. We are going to ensure that you have got all the amenities that will make your studying pleasant. One, there will be internet into those buildings. We will make sure that there is safe places for you to cook your food.
Aidha, Wizara ya Elimu inaongeza kwamba Rais William Ruto atazindua mpango wa serikali wa kujenga majumba takriban 10,000 katika vyuo vikuu vya serikali katika siku chache zijazo. Lois Wangoi, NTV.